Kuna sehemu ngapi ambazo kwa sababu ya kuwatukana viongozi, sasa yule kiongozi wewe ni mpinzani wake, alafu yeye ndiyo pale yuwaweka sahihi saini kuwa barabara itengenezwe mji fulani na mji fulani na mji fulani. Sasa ameletewa miji 10 na wenu uko pale, kazi yenu nyinyi ni kwenda kinyume na yeye. Ataipeleka kwenu, mtapeleka watu wengine. Sasa atapeleka watu wengine, ndio mkoona kwengine kuendelea, nyinyi hamuendelee, mkakosa ile kheri kwa ujinga mliokuwa nao. Lakini hampendi kuambiwa ukweli. Walakin la tuhibbuna an-nasihin, na sisi tutawaambia ukweli hata mkakasirika. Toka toka na magesi, mwizi. Choma basi la watu, hasidi wewe, hasidi. Afu kesho sasa takuaje bwana? Ilikuwa tuna gari la, tuna treni pale tupanda, mmetoa mareli. Kuna watu wana hasira mbaya bwana. Ile reli ile chuma ile, wewe washindwa iwe vipi? Sasa wameng'oa reli bwana. Una nguvu wewe. Hapa kuiunda mpaka wanaletwa wa China na mashini zao ndio waje waiweke. Lakini kuna watu kwenye maandamano kichwa chao charuka. Waing'oa vipi wewe? Kesho asubuhi watu wanketi kwenye stage pale wangoja kupanda treni wapelekwe mji mwingine, waambiwa hakuna njia, ile reli kipande fulani hapa imetolewa, kwa hakuna service hiyo, haipatikani. Ndugu zetu wa Dar es Salaam watamani mwendo kasi, mwendo kasi ule kwa kichoma vile vituo vile. Kuna vituo pale. Sasa nikuulize ndugu yangu, najua kuna baadhi ya vidudu watu tukizungumza maneno haya wasema hao hawa kuna serikali. Hebu sikiliza tukwambie kitu kimoja, na mimi ndo narejelea tena, sisi tuko Kenya, hatuko Tanzania, lakini tuona uchungu ndugu zetu kuharibu mali zao wao wenyewe. Hivi nikuulize, ile mwendo kasi, wewe wafikiria kuna kiongozi wapanda pale? Atakia nini mwendo kasi wako? Si kama mwendo spidi, au takia nini yeye? Lile gari analolipanda lile hasikii hata kama kuna shimo kwenye barabara, habari ana apita vuu wewe na nini na kibaskili chako pia ukipita intoboka bwana, habari yeye hana. Wewe na mimi ambao ndo tunataka tupande ya mabasi na stage, so nitachelewa bwana, wacha mpande ile maanake ina haraka, mara moja nitafika. Maandamano mfanye kitu cha kwanza, choma. Uchome ya nani? Kile unachokichoma ni cha nani? Si chako wewe, si chetu sote kama raia. Choma hiyo wachoma, choma hiyo wachoma, vunja wavunja. Kisha kila kitu kimetulia sasa, tutulia. Sasa mimi nachelewa kazini, nilikuwa na mwendo kasi pale, lakini itakuwaje? Na sasa serikali inaweza kuambia nini? Hasubirini, si nyinyi mwachoma, hakaeni hivyo. Kwa si inadi, si mwafanye inadi. Na wao kwambia kama miaka miwili waache watembee. Utatembea wewe mpaka mguu wako umemakovu chini, kama ulovaa kirikiri. Unajua kirikiri? Na vile viatu vya matairi vile. Kama wewe ulikuwa safari na mwendo kasi, katafute kirikiri. Ukitembea dunda dunda hivi mpaka ufike kwenu. Si mmeharibu wenyewe? Mkiambiwa hamtaki kusikiliza.